Hello, the Luck Mom family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Luck Mom Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and I create awareness of what happens in the Middle East. So I'm here because of one lady. I did her story 2 weeks ago. Na huyu msichana kweli anapitia shida. Anaitwa Vivian Wanjiku Wambui. Na hatuendi kunyamaza. Tumejaribu lakini imebidi nitafute namba ya madamu wake. Tulitumia namba ya baba last time, leo nimepata namba ya madamu wake. Huyu msichana ni orphan na ako 20 years, alienda kutafutia brother zake, yani green pastures, wale wadogo wake. Lakini aliangukia boss ambaye amemtesa sana, hajamlipa 6 months. Akimwomba pesa anasema alinunua gari, so hana pesa ya kulipa maid tena. Sasa wameenda, alikuja akampokonya simu, yeye hana simu. Wanyama here, I'm live watching. Thank you. Alimpokonya simu huyo msichana. Sasa huyu msichana amekuwa ukioperate na kuandika tu karatasi kidogo anapea mtu, lakini saizi ni kama imekuwa tight, hata hawezi ongea na wenzake. Kakaratasi alituma, walikutana Peti Mama, akasema bosi wake watu wamemkujia wawili. Sasa huyo boss amemuweka kama on sale, so anataka kumuuza because na unajua alikuwa anamaliza contract huu mwezi, so contract yake imeisha. Kazi World Limited walikuwa wanasema, oh, sisi tunafanya kazi yetu vizuri, mnatuharibia sifa. Kazi World Limited inakuwa directed na Madam Lois. Lois nimepeana namba yake na anaenda kuipin kwa comment section. Na kuna jamaa agent anafanya hapo anaitwa Ben. So namba zao nitaziweka hapa tuhakikishe huyu msichana hajauzwa because amemaliza contract, wanasema watamuuza alafu watasema walimpeleka airport, kama hajafika kwao hawajui penye alienda. Now that I've gotten the information, I'm not going to keep quiet like everything is normal. It's not normal. Si unaona wamemweka mpaka wamemlazimisha amalize hiyo contract, but sasa wanasema watu wawili wameshakuja kumtafuta, yani huyo mama anamuwekea ni kama anamuuza, yani amemweka on sale. So tayari watu wawili wamekuja kumuona. Amemaliza contract. Kumbuka sasa Kazi World Limited, sasa kazi yenu ianzie hapa juu. Msichana amemaliza contract, hajalipwa for the last 6 months. This is just an orphan. Orphan pia sio orphan pia ni wa Mungu, lakini pia lazima tutawasimamia tu, hata kama mtu anaona kama sina msaada, hakuna mtu atanisaidia. We have to stand with orphans. Yani nasikia tu hiyo kitu inaniumiza sana, na anasema tu the only way tunaweza kusaidika ni kukuja hapa kwa The Luck Mom Family. We do something what we do every time. Sarah Mbone, morning Luck Mom, morning. Arapu Ndema, morning Mom, nice job, thank you. Blessed Ezi anasema very sad mom, it's very sad. Dan Karabari, hello mom, ukoaje? Niko poa. Lydia Nyagicha, unafanya kazi nzuri my dear, thank you. Luck, I'm in from Riyadh Days Honya ndiye anasema hivyo. So guys, I'm just here because of this girl. Huyu msichana nilimulilia last time, lakini ni kama our information iliangukia the wrong ears. Nataka kuweka hiyo namba ya madam ndio naanzia, ndio niweke ya bwana yake. Last time tumia ya bwana yake ni kama hawakufeel. So huyu mama anataka kumuuza, anasema wanamuuza, then watasema walimpeleka airport. Na unajua huu ndio mwezi alikuwa anamaliza contract. Nakumbuka hajalipwa for the last 6 months. Kazi World Limited Agency iko Hazina Street ya Madam Lois ambaye ni director. You need to act and help this girl. Arudi nyumbani, arudi nyumbani, watoto wao wanamngoja. Relatives wake wako very sad because hii inauma. I'm going to share the number of Ben, ni agent mwenye anafanya kwa hii ofisi. Ben anakuanga agent. Na ndiye alikuja akacomment hapa akasema, oh, unaharibia Kazi World sifa, sisi ni watu tunafanya kazi yetu vizuri. Ah ah. Huyu msichana akifika Kenya tutajua, we will clear your name. Tuseme you are doing a great job. Because huyu msichana hawezi enda kuuzwa na huyo Mwarabu akamuuze, alafu wasema ati walimpeleka airport na aende missing hivyo. So wanasema watampeleka, wanamuuza tayari, au watu wamekuja wamemuona mpaka wamemfanyisha interview. So huyo madam anasema atauza huyo msichana na hakuna hatutawahi sikia kutoka kwake. Wakiulizwa wao watasema walimpeleka airport juu alikuwa amemaliza contract. Hatutaki hivyo, hatutaki hivyo, tunataka reality. Osman anasema mara hiyo hiyo we are on it, weka namba saa hii. Naweka.
Namba ninaanzia ni ya madamu wake. Huyo madamu wake alikuwa ameficha hiyo namba, lakini nimetafuta na kumbe huyo madam is the same madam alidanganya tu Wakenya wamemuibia akawaweka kwa jela. So kuna intention, kuna vitu zenye anafanyianga wafanyikazi wake. And I'm not going to leave it like that. So wacha niweke. Let me write the number. Hii namba inaingia, naweka ya kwanza ni ya boss wake madam. Huyo madam amemletea watu sasa, huyu bwana yake ndiye anakataa wasimuuze, lakini kama huyo madam ndiye anaongea sana. Lakini lazima tuokoe maisha ya huyu msichana. We have to. Anaitwa Vivian Wanjiku Wamboi. Anaitwa Vivian Wanjiku. Her boss. Her boss, madam ndio namba yake ya kwanza. Lazima huyu madam lazima pia ajue huyu Vivian anakuanga na watu wake. Naweka namba yake saa hii kwa sababu juu wameshasema wanataka kumuuza, ndio waseme walimpeleka airport, we want to confirm. Arudishwe kwa ofisi, apandishwe ndege. Kazi wa Limited, hii ni kazi yenu. Mupandishe huyo msichana ndege arudi nyumbani tumuone amefika Nakuru. So huyu madam naandika namba yake saa hii. Huyu madam ndiye amewika sana, sasa anataka kumuuza ya nini? Wacha niweke namba yake, sitaki ni confuse. Nataka kuiandika vizuri sana. There is no way unaweza tesa msichana wa wenyewe hivyo na hakuna kitu hajamulipa. Alimwombanga mshahara akasema amenunua gari. So hana pesa ya kulipa maid. Wamekuwa wakidanganya kila saa tutamlipa, wakingoja ndio amalize contract alafu wamuuze. Kwa nini wamuuze? Huyu ni madam. Na hiyo ni namba ya madam nimeweka, na wacha niweke ya mwanaume. Huyo bwana yake. Last time tuliitumia ni kama walibadilisha, lakini nimepata ya huyo madam na lazima tutasaidia huyo msichana. Wakichange number tunatafuta mpaka tunapata. Kwa sababu hatutanyamaza. We are not going to keep quiet wakati watu wetu wanaenda utumwani, then they are being sold and resold. Kwani wao ni machine? Somebody needs to rest. Watu wanataka kupumzika. Sasa imagine mtu anakuuza after 6 months hajakulipa, then anakuuza. Hai make sense. So nataka kuweka ofisi yake ya Kenya inaitwa Kazi World. Kazi World Limited, director wake ni Lois. Kazi World Limited. Director wake anaitwa Lois, inapatikana Hazina Street hapo Nairobi. We need to stand with our sisters. Hatuendi kunyamaza, like unanyamaza ufurahishe agent na mtu anaumia. So naweka namba ya Lois hapa hivi, ndio nitaweka ya kwanza. Huyo msichana na aletwe tu nyumbani juu amemaliza contract sasa. Hatujui mtasema nini next, because maybe walikuwa wanasema amebakisha 1 month ndio amalize contract. Na niliona comment ya huyo mwanaume akicomment hapa hivi. Kama alikuwa amemaliza 1 month ndio hii amemaliza, wanataka kumuuza, waseme ati walimpeleka airport na akapotelea huko. Hapana. Huyu anaitwa Lois. Huyu ni Lois mwenye nimepeana hii namba. Hii namba yake ni huyo director anaitwa Lois, ndio mwenye hiyo ofisi ya Kazi World Limited. Lazima muokoe huyu maisha ya huyu msichana. Huyu msichana, remember she's only 20 years, na yeye ndio mkubwa kwa wale watoto wenye waliachiwa na wazazi wake. So yeye ndio mama, yeye ndio baba. Alafu boss anataka kumuuza kwa nyumba ingine na wasema tu wamempeleka airport, na kama wataulizwa kutoka Kenya wasema wajui penye yako, wao walimuweka airport. We want to see hii office ikiconnect, wahakikishe huyo msichana amepandishwa ndege na amerudi nyumbani juu amemaliza contract. So kuna jamaa mwingine anaitwa Ben, ni wa Kazi World. Nataka kuweka namba yake hapa because yeye ndiye alicomment hapo akasema mnaharibia Kazi World sifa, sisi tunafanya kazi yetu vizuri. Tutahakikisha mnafanya kazi yenu vizuri huyo msichana akisharudi nyumbani. Huyo msichana akirudi nyumbani tutasema kweli Kazi World mnafanya kazi mzuri. Ehe. Nimeweka. Wacha ni pin na hii comment isipotee. Ehe. Nimepin comment. So guys, I'm here because the Lucky Mum family has never disappointed me the same way our God has not disappointed us. Wale wasichana tulikuwa tunawatafuta juzi tuliwapata wote, kama Jacqueline alipatikana, niliwaambia jana. Na msichana alikuwa anadungwa dungwa, alikuja akakuwa rescued. Saa hizi huyu msichana ni wiki ya pili kama hii kesi inaendelea kutukalia ngumu. Riziki anasema sasa kama ni gari yeye inamhusu nini? Haki ya watu ni Mungu tu saidia waja wake kabisa. Mimi hata nashangaa boss kununua gari na maid kupewa kazi, yani pesa yake inahusiana na nini? Hiyo kitu inanishinda sana.
So mi nataka tuone tumesaidia huyu msichana. Huyu msichana, by the way, najua kama wewe hujaisaidia mtu mwingine, kuna watu wanasemanga watu wengine hujifanya orphans. Mimi naweza saidia orphan. It's your chance today usaidie huyu orphan. Leo leo ndio utasaidia orphan, kwa sababu kama hujui orphan mwingine, this orphan tutamsaidia tu aweze kurudi nyumbani. Evelyn anasema, "Luck mom, you are an amazing soul. God keep you strong and health, keep doing good work. Thank you." Trace kama anasema, "Good job, may God bless you and your family. Thank you." So mi nataka tupiganie huyu msichana. Aki huyu msichana anaweza kuwa anapitia shida. By the way, I'm very sure yeye ni vile sasa alipokonywa simu hajawahi ongea, aliandika ka note. Aliandika ka note akakatupa mahali, rafiki yake akachukua akasoma, akatuma information akasema if you can act very fast mnaweza saidia huyu msichana. So like sitaki ku assume like si kuona hiyo message. Mimi kitu inaniumizanga ni ile nimeona shida ya mtu anateseka, alafu ni assume like yani ni juu sasa maybe huyo mtu amenitumia hiyo message ni assume sasa hiyo kitu iwezekani, nianze ku assume hiyo kitu inani haunt baadaye. So nimeamua kukuja hapa kwa The Lucky Mum Family, tutafute huyu msichana, tutafute Ben. Ndio maana nimepeana namba mara mbili. Nimepeana namba ya Lois ambaye ni director wa Kazi World Limited. Nimepeana namba ya mwanamke na mwanaume wa hiyo nyumba. Tutafute tuwaambie waachilie msichana wetu arudi nyumbani. Jennifer anasema huyo mwanaume ni pepo kabisa, arudi hapa a comment upuzi. Lucky Mum, usinyamaze kuhusu hiyo ofisi mpaka wasaidie huyo msichana. Hatuendi kunyamaza. Kazi World Limited Agency, you have to rescue this orphan. Akuje nyumbani, angalia watoto wao wadogo. Huyu ni msichana mdogo ako 20 years. Hebu jiulize kama ni wewe msichana wako umeacha mtoto wako mdogo alafu imebidi sasa ametake risk. Ni maisha inakuwa ngumu mpaka mtu anasema yenyewe tumeteseka sana, kama I'm above 18 let me go and hustle for my family. Ah, watoto wetu. Huyo ni msichana mdogo sana. Huyo ni msichana mdogo sana, alienda kutafutia familia yake. So huyu boss ameona hakuna mtu anaweza saidia huyu msichana. I have owned this lady, I'm going to sell and resell her. Hatuwezi kubali amuuze hivyo because sasa ni kama hakuna mtu atamfuatilizia. Kazi World Limited Agency wamenyamaza. We want to rescue that girl. Kazi World Limited Agency iko Azina Street ya Madam Lois ndio director. Sometimes hao agents huwa wananisinya. Ukikuja kuweka kitu hapa wanasema, "Oh, wewe unaharibia kampuni yetu sifa, unataka biashara yetu ianguke." Lakini nyinyi mnataka maisha ya watu ipotee kwa nini? Kwa nini mnataka maisha ya watu ipotee? Mbona hamtaki kujali? Mbona hamtaki kushughulikia huyu msichana? Huyu msichana maisha yake itawacost sana hawa watu wa Kazi wa Limited Agency. Huyu msichana maisha yake itawacost. Anti yake amekanyaga kwa hiyo ofisi amechoka. Lakini sasa nimepata information, hata siku ngoja kwenda kuambia anti yake, maybe ataona hii information hapa kwa mtandao. It's because sitaki kumpea heart attack. I'm just trying to help this lady kabla haijakuwa serious. Anti yake atakuja kuona hii video hapa hivi nikiongea live, kwa sababu sitaki kuanza kumpea pressure juu najua amefika mwisho. Walienda wakamwambia, so ulienda to extent ya kwenda social media, but huyu msichana anateseka. This girl, she's going to go missing. Ameletewa watu wa kumnunua wawili, bwana wa nyumba anakataa, lakini huyo mwanamke ndio maana nimepeana namba yake tumutafute. Ndio maana nimepeana namba ya kwanza. Huyo boss wake mwanaume anasema wasimuuze, wamrudishe nyumbani, lakini mama amekataa. Na unajua au Waiguru ndio huwa wanaongeanga kwa hizo maboma, so wanataka kuuza huyu msichana za njia ya kumpunish, na imagine hawajamlipa 6 months. Obe. Kuna mtu anaweza kuwa amepiga namba ya hizo namba zenye nimepeana. Kuna watu walikuwa wanasema wako ready kupiga. Kuna mtu amejaribu kutafuta mtu hapo hivyo aseme enyewe, let me try and ask. Have you asked that madam? Huyo msichana ako wapi? Because walimpokonya simu, hajawahi ongea na simu. Hii vile tulianza kumshughulikia ni last month, simu imeisha, tuko new month. Hajaongea nyumbani, yani hajaongea tu, lakini kitu alifanya tu ni kuandika barua tu na akatupia rafiki yake mwenye anafanya kazi kwa familia moja. Amemwambia tu this is what has been happening. Nimeangalia pia mimi hiyo barua na nikasema hapana, I'm not going to keep quiet. Hii kitu itaniumiza in case of anything. Hata huyo anti yake maybe akinitafuta akiniuliza sitaweza kumjibu juu mi sijui, lakini hii information nimepata, wacha niitumie penye nitaweza. Mi najua the Lucky Mum family, you have never disappointed me, our God has never disappointed us, lakini tutafute huyu msichana arudi tu nyumbani.
Hata kama atarudi, hata kama hajalipwa, lakini tumuone tu amerudi, kwa sababu sasa hizi ukisikia anasema ati wewe jiulize, anamuuza kwa watu wawili. Kuna kitu kingine naambianga watu, boss akijaribu akimaliza kukutumia kuna kitu kingine atakufanyia next, which is a reality. Kuna kitu atakufanyia next. So wanamuuza waseme walimweka kwa air, ati walimpeleka airport, wao wajui from airport. Wewe unafikiria kuna mpango gani? Wewe mwenyewe ukitulia hivi. Lois Gitinja anasema Lucky Mum usinyamaze until action is taken. God is in control. How my agents hawana haja ya maisha yetu. Thank you Lois. Lois, imekuwa coincidence kuwa mwenye agents pia anaitwa Lois. Lois, unaweza pigia names wako simu mwambie pia wewe unaitwa Lois. You are doing a follow up on the case of Wanjiku Vivian ambaye alipelekwa Saudi Arabia, amemaliza 2 years, hajalipwa for 6 months, anatoka kwa agency yako inaitwa Kazi World Limited. Kesi yake iliwekwa kwa mtandao, lakini huyo boss wake anasema hizi mlipa juu alinunua gari na saizi imefika sasa anamuuza. Ameshamletea watu wawili tayari wanataka kumnunua lakini hajamnunua. Kuna vile unaweza saidia huyu msichana, ni orphan. Yeye ndio atarudi angalie watoto wao, na ni msichana mdogo sana. 20 years ni msichana mdogo sana. Hata mkimuona kwa hiyo picha, maybe kuna watu maybe hawajamuona. Wacha niweke hii link. Saa zingine ni vizuri nikisema hii link nimeweka, utaona huyo msichana ni msichana mdogo sana, ni msichana mdogo sana. So I'm just trying to share this information tuone kama anaweza kusaidika. That is why nimekuja hapa. Esther Wangwe anasema wow, very bad. Yeah, arudi home Waiguru awache zake na tena amlipe hiyo 6 months. Yeah. Lakini tukimwona akirudi nyumbani pia hiyo kulipwa itakuwa rahisi. Eunice Anyango anasema may the living God help you, protect you and give you strength to continue fighting for the rights of our voiceless sisters in Gulf. Amen. I'm also praying for the same. I'm praying for the same. I don't want to get tired. I don't want to get discouraged because I know somebody somewhere will smile. At the end of the day, somebody will smile like, oh, lucky mom, you imagine she came home. Imagine this is Wanjiku. Wanjiku atakuja hapa asema, ai lucky mom, thank you. Tumefika nyumbani. At least watu wa the Lucky Mum family, najua kuna watu wako na utu hapa wengi. Mtu anasmile anasema, hey, at least my effort didn't go to any waste. Nilijaribu kupigia hata mimi huyo Lois, nilijaribu kupigia huyo Ben, nimejaribu kupigia huyo boss wake. I have talked to the boss. Nimepeana hizo namba. Hizo namba nimepeana hapo hivyo. Let's try to rescue the lady. I think for all the cases zingine zimeenda through, kesi ya Vivian pia haijaenda through. Because sasa huyo ni kama wamemuona, wanajua tu huyo mtu hana wao, huyu ni mtoto mdogo hana wao. We have owned this lady, we can do anything to her. Is there a way we can show them that this lady also has her own people from her country? Is there a way we can show this boss that this lady has a big family? We are her family. Sisi ndio tutamsaidia. Sisi ndio tutampigania. So wale watu wenye wanafanya kazi Gulf na waambianga kama uko na laini ya Gulf na wewe unatumia wifi, wekanga credit. Wekanga credit, tukisema pigia mtu unapata uko na ka credit, unaongea na huyo boss. Kama unajua Kiarabu, sasa kitumie vizuri. Ambia huyo boss, tunajua sheria vizuri ya Saudi Arabia. Msichana akimaliza 2 years anafaa kurudi nyumbani. Msichana anafaa kulipwa after by the end of every month. Una sign. Ukilipwa una sign. But this lady, she has not been paid for the last 6 months because the boss just bought the car and they don't want to her to return back home. They want to resell her to a different employer. We don't know what they want to do to her. Maybe wanataka figo. Wanataka figo. Maybe wanataka kutengeneza faida kutoka kwake mara mbili. Lazima we have to see all the options available. Wanamtakia nini? Kwa nini wanataka aende apotee watu wasijue ameenda wapi? Kwa nini wadanganyililia ati wamemwachia airport? Kwa hivyo wakimdanganyililia wamemwachia airport, nani ataanza kutafuta? Kwa sababu hana mtu mwenye anaweza kumsupport. Hakuna mtu mwenye anaweza kumtafutia. Kwa nini wadanganye wamempeleka airport? Na unajua huu ndio mwezi wake alikuwa anamaliza contract. Ruth anasema God help her, you are the father of all the fatherless children, in Jesus name we pray. Amen. Mbona kuna vitu mara mbili wanataka kupata faida mara mbili kutoka kwa huyu msichana.
Utajuaje hao mabosi wenye wanamtafuta wawili wanataka kila mtu anataka figo moja moja? Kwa yani lazima we have to think, lazima tufikirie Kazi World Limited Agency, you have to rescue your girl. Hii hatuendi kufurahia kitu kama hii. Mtu anamaliza contract alafu wanasema wanataka kumuuza tena. Wamuuze waseme wamempeleka airport. Kwa nini? That message inaumiza sana, inauma. Inauma nikisoma hiyo message nashangaa. Wanataka kumuuza waseme amepotelea airport. Ati wao walisha mrelease akaenda airport. So na kuna wasichana wenye hufikanga airport na mabosi wanawaendea. Boss hata kupeleki COVID, anajua tu COVID lazima udungwe ndio upite airport. But anahakikisha amekufikisha airport, huku dungwa COVID, unarudishwa na unakosa unarudi ukienda wapi. Kuna watu wanapitia hivyo, alafu unajipata umerudi kwa huyo boss na hauna mtu anakutetea kwa sababu utarudi hapo illegal. Wewe alimalizana na wewe na amekurudisha airport na umejiregesha. Ndio watu wetu wanaenda wanapotea hivyo. Sio kama saa hizo hiyo yenye wameshamwambia, mpaka watoto wanamwambia tu this is what is going to happen. Hapana. We need to rescue the girl. Lois, the director of Kazi World Limited, we want this girl alive. Yeye amemaliza contract, hajawahi ongea na simu, alipokonywa simu. Nimeng'ang'ana tu, nimeng'ang'ana tu, lakini mpaka nimepata namba ya huyo madam. Ndio nataka tuone huyo madam, is she going to act? If you happen to call that madam, ask her to release the Kenyan girl. Ask her not to sell that Kenyan girl because we know her plans. Just tell the lady, we know your plans. You can't sell that girl. She has finished the contract. She need to go back home. Hiyo ndio ukimpigia unamwambia huyo msichana amemaliza contract. Kwa nini unataka kumuuza? Why do you want to sell the girl again? Why have you not paid her for the last 6 months? What do you want? We need to understand what's going on. Lazima pia sisi tujiongelele. We need to be bold. Lazima tukue bold enough tupiganie wale watu wenye hawawezi kujiongelelea. Now she can't speak for herself because she doesn't have a phone. We want to know why that lady is doing like that. Because huyo Mungu mwenye anampigania mpaka anapata hiyo chance ya kupeana ako kabarua is the same God anaenda kumpigania atoke kwa hiyo nyumba. And that is what we want. So if you are watching this video, you don't have a credit, you don't have a simu yako haina WhatsApp, you can share. There's a button ya kushare. You share the video, iangukie mtu mwenye akona credit anaweza taka kupiga, mtu mwenye anatumia WhatsApp anaweza taka kutafuta huyo madam. The only thing you can do is just to share. Just share the video, iangukie Destiny Helper. I'm just giving people, the 120 people I'm seeing watching, I want to give you a 1 minute, you share. Enda kwa hiyo share button. Share hata kwa timeline yako, share to anywhere, any group where you are. We want to rescue this girl. This is an emergency. This is an emergency and we're not going to keep quiet. And you can call. You can also call these people. Tell these people what's going on. Hanimti anasema, watching from Nairobi, ma'am, you are doing a marvelous job. May God keep strengthening you and to give you more wisdom. May that girl get her justice in Jesus' mighty name. Amen. We want her to get justice. Hawa watu wenye wanafunguanga agencies, unajua nyinyi mnalilianga agencies zenyu, but you don't care about the life of those people who you are sending there. Hiyo ndio shida. Hiyo ndio shida. Mnalilia biashara yenyu. Yaani wa agents huwa wananikasirikia because huwa wanaona biashara yao inaharibika. Lakini itaharibika mpaka lini? Siku ya mwizi ni 40. Au haina haja unauza watu wakiteseka, mkililiwa, mnaliliwa, you don't care. Sasa mpaka imefika huyu msichana sasa unaona kama last month ndiye alikuwa anateswa zaidi. Alikuwa anapigwa kupigwa. Alikuwa anapigwa mpaka ndiye alikuwa amepigwa kichwa. Lakini hakusaidika bado. Does it mean she was not helped because hana mtu wa kumtetea? Tulikataa kumsaidia kwa sababu hana mtu mwenye, hakuna baba yake ama mama yake, wote wako kaburini. Wanaweza amka wakuje wakukwambie, Madam Lois, enda usaidie huyu msichana. Kazi World Limited Agency, saidieni mtoto wetu. Does it mean because she doesn't have anybody mwenye anaweza mtetea? That is why we are just quiet. Huyu mpaka huyu boss amejua huyu mtu hana mtu, hana watu wao. Huyu mwanamke amemea pembe akasema hapana, I'm going to sell this girl, this small girl, she is going to die while in this country. Kwa nini? Mbona sisi tunyamaze? Kwa nini tunyamaze na huyu ni mtu wetu?
So if you are watching this video, I'm just requesting you to call the number. Kuna watu walikuwa naomba namba hapa hivi nikawapea. Have you called? Umepigia huyo Lois? Umepigia huyo Ben? Wamesema nini? Huyo boss mmeongea na yeye? Kama uko Gulf na unajua Kiarabu, ongea na huyo boss. Mwambie we know all your plans. Tunataka unajua unataka kuuza huyo msichana, hujamlipa miezi 6 because you want to buy because you bought a car. Now hauoni kama maisha ya huyo msichana ni ya maana. The only thing you can do, release the girl to go back home in her country, Kenya. Hiyo inamtosha. Ndio ajue kweli Mungu wa mbinguni yuko. Ndio ajue kweli zile vitu zenye ameplani kwa akili yake, there is somebody somewhere. Yaani ndio aamini tu hata ndege inaweza chukua information. Imetufikia, we know she want to sell the lady. Tayari amepata customers wawili wenye amekuja kuona huyo msichana. Yaani unakuja kuona kama ni nguo. Yaani mtu anakuja kukucheki vile unaweza enda kucheki viatu sokoni. It's really hurting. Our bosses sometimes they are inhuman. Na hatuendi kunyamaza. We have to stand firm. We have to stand firm for our fellow ladies. We have to speak for those who can't speak for themselves. We have to make this world a better place for everyone. So if you are seeing the number I've pinned there in the comment section, please, I want you to call that madam. Mwandikie message, mwambie release huyo msichana. Mwambie release huyo msichana arudi nyumbani. Msichana amemaliza contract, hajamlipa 6 months kwa sababu alinunua gari. Sasa amemletea watu wamnunue. So anasema tu huyu msichana tutampeleka, tutamuuza, then tukiulizwa tunasema Lucky Mom, where is the number I want to call? Mas Princess Irungu. Nimepin kwa comment section. The first comment unaona hapa nimeipin. Nimeweka namba ya boss ndio ya kwanza ya madam, ndio nikaweka ya mwanaume, then nikaweka namba ya Lois ambaye ni mwenye agency ya Nairobi inaitwa Cars World Limited, na kuna mwingine anaitwa Ben ambaye ni agent kwa hiyo ofisi. Nimeweka namba ndio hizo nimepin hapo. Let's try to help this small girl. Yani na naambianga wale wasichana wadogo, by the way, usianze safari kwenda Saudi Arabia, au watu they will take advantage of you. Wanajua wewe watakutandika, hakuna kitu utafanya, watakuuza wakitaka. Huyu msichana ukimwona huyo msichana ni mdogo. I don't know if you have seen the lady because I've shared the link there. Huyo msichana ni mdogo, she's just 20 years. Mas Princess anasema okay, let me check. Please do. Do. Oh my God. Mi nasikianga tu nimechoka. Yaani nasikianga vitu zingine zinaniumizanga roho. Yaani you are just imagining umekaa, maybe wewe ni, maybe tuseme wewe ni mtoto wa sister yako ameenda kufanya kazi Saudi Arabia, alafu unasikia hizo vitu za kutisha tisha kama hizo. Huyo msichana amepitia shida, na huyu boss wake is the same boss ambaye send again, even me I can't find, don't get, just resend. Okay, let me resend. No problem. Let me resend because I've just pinned the number. Nimepin kwa comment section, but if you have not seen it, let me resend it again. I'm not going to get tired. So let me check. Nimeziandika chini. Let me write. Okay, no problem. Yeah, this is the number. Wacha niandike namba ya boss wake. Wacha hii nini ya Felicity ndio nitaandika. Wacha niandike tena hii namba. Boss wake Madam Boss. Madam Boss Saudi. Namba yake inaanza na positive 966. Huyo ni madam wa Saudi. Alafu 555 555. Alafu 400. Alafu 635 635 635. Hiyo ni namba ya madam. Hiyo ni namba ya madam wa Saudi nimeandika hapo. Inaanza na positive 966 555 400 635. Huyo mama ndiye amemletea watu wawili wamnunue. That is the lady anasema hawezi mulipa mshahara yake because wamenunua gari, na anasema watamuuza hata hataonekana for the next 3 months, hata akitafutwa hatapatikana, watasema walimpeleka airport, so from there they should not be asked any question. Kumaanisha hiyo ni kitu watamkatia hata TikTok. Florence Kenyanya anasema nilimwona TikTok vile analia amefunga kichwa lakini ni damu tu. Unajua vile imekufikia hatapata usaidizi. Endelea kutenda mema Kwa kuwasaidia wenzetu. Ule Florence alisaidika, yule ni mwingine anaitwa Sheila, ule alisaidika jana, yule alisaidika jana. Huyu msichana kesi yake ni ya zamani, nilifanya 2 weeks ago. Ukimwona ndio huyo. So alikuwa anapigwa, alikuwa ameumia hata kichwa, alikuwa ameandika barua. Yeye amekuwa akioperate na kuandika mabarua juu hana simu. Huyo madam alimpokonya simu. Huyu msichana amelia sana. Mkikumbuka niliweka story yake hapa. Huyu mtu wa kazi World Limited Agency akasema mnatuharibia sifa, our office has been doing well. It has been doing well in taking girls in it has been doing well in human trafficking, let me say like that, so that munauza wasichana wengi, you don't care what will happen to them. So huyu msichana alikuwa ameumia, alikuwa anapigwa pia, huyo mama anampiganga kama mtoto. Na huyu boss wake is the same boss ambaye alidanganyilia wasichana wa Kenya, wamemuibia, wako jela. Is the same boss. So ni kama kuna kitu anaweza kufanya, kuna vile anaenjoy kutesa wasichana wa Kenya wakiwa mikononi mwake. So that is why tunataka tumuonyeshe aje huyu msichana, hata kama ni mdogo vile anamuona, hata kama anamuona ni mtu mwenye hana wazazi, ajue ako na familia kubwa sana inaweza kumtetea. So huyu msichana ni mtu anapigwangwa kila wakati tu, lakini tunataka kujua kwa nini anataka kumuuza, aseme amemweka kwa ndege, na kwa nini hajamlipa for the last 6 months. Is that the reason hakuwa anamlipa? Kwa sababu anajua sita huyu nitamuuza, ndio maana sitamlipa juu nimenunua gari. That is why we want to know everything. Hiyo kitu nimewa anything yenye unasikia unaweza kuwa umepick from here. Ask her, mwambie kwani wakati ulinunua gari. I miss story ya Joy au is she? Who is Joy? Joy ni yule mwenye alipiwa na Madalala na Makemboi. She's very fine. She's very fine. She's back at home. Amerudi normal, anafanya vitu zake and I thank God for that. Joy is very okay. Alishafika nyumbani na hata alikuja aka appreciate the Lucky Mum family hapa. Kama ukuona video utaicheck pale TikTok ama utaitafuta hapa hivi. Joy ako sawa kabisa, ako sawa kabisa. Oh. Winfred Wanga, hii yako lazima nitaisoma. Anasema, "Hi mom, no wonder these people are requesting for our young girls who cannot speak for themselves." Exactly. Mi unajua nikiwa hivi mtu anasema you look 50. Mwarabu akiniona hivi ananiambia you look 50. You look 60. Yani hataki wale watu yani anataka watu wadogo tu wenye akikupiga unapigika. Sasa mtu kama mimi anaona hii giant. Acha niachane na hii giant. Huyu ni mshosho. Ananiona kama niko 100 years, which is okay with me. Hawataki hao watu ma 100 years kama Lucky Mum. Wanataka wasichana wadogo wenye utapigwa na uuzwe tena. Lakini hatuendi kuacha huyu msichana auzwe. Aki tusikubali huyu msichana auzwe. Imagine tusikubali huyu msichana auzwe. Let's try our best. Tujaribu tu tumsaidie. Tujaribu tu tumsaidie. Usitake kulipwa chochote like sasa nikimsaidia nitapewa nini? Hapana, hata usitake kupewa kitu chochote. Wacha tu arudi nyumbani. Wacha tu arudi nyumbani. You can make flowers from anywhere. Tunataka tu arudi tu nyumbani tu, watoto wao wamuone tu. Yaani imagine mtu anafanya hii, it's modern slavery. Hii ni modern slavery. That is human trafficking and modern slavery imechanganyikana, alafu inakuwa toxic. So unafanya kazi 6 months no pay, then next sasa ni kuuzwa. Yani hauwezi ongea, umenyang'anywa simu. Akienda sasa peti mama anahakikisha kuna huyo msichana kando yake kila saa, hataki kumpea time aongea na wengine, lakini ako kakaratasi aliandika ndio wenzake walichukua wakasoma wakanitumia pia mimi. So that is why nataka huyo mama juu tumepata namba yake, muulize maswali yenye we ungeuliza. Uliza huyu mama, mbona hujalipa huyu msichana 6 months? Kununua kwako gari inahusiana na maisha ya huyu msichana aje? Why do you want to sell this girl? We know you want to sell this girl and then you claim that you took her to the airport and you should not be asked any question. Yani jaribu kumwambia tu, anasema guy, what is happening? Tukimwangukia sisi wote watu wa The Lucky Mum family, tukimwangukia hivi, atasarenda. Si ati ni mara ya kwanza tunajaribu. This is what we have been doing. Kuna mama alikuwa amechanganyisha Clorox na Flash. Alichanganyishia ule msichana anaitwa Margaret. Anaitwa Veronica, Rose Veronica Waithera. Alimchanganyishia kafura uso yote, then akaenda kwa ofisi, hawataki kumrelease, amemnyima exit. Yani hiyo ndio kitu niliona pia watu wako na umoja.
The Lucky Mum family tuko na umoja. Hiyo kitu kila mtu vile alikuwa anasikia, anamwambia, "Why did you mix cleaning detergents and you affected our sister? Why are you doing this?" Yani hizo ma messages zote zikafanya huyo mwanamke akakuwa wazimu, akasema, "I want to release her," na akamrelease msichana wetu akafika nyumbani. I want people to ulize huyu mwanamke kitu chochote inakuja kwa kichwa yako. Yaani unamwambia ile kitu yenye ana feel tu, "Hey, I can't try this." Unamwambia, "If you try to sell that girl again, we know the rules of Saudi Arabia. We have your number. We are going to share with the government of Saudi Arabia." Ongea ile kitu yenye inaweza msukuma. Kila mtu amwambie ile kitu yenye umesikia. Kitu umesikia, huyu msichana ulimpiga kichwa, hata anafaa apelekwe hospitali. Yaani jaribu kumwambia ile kitu yenye akisema tu anasema, "Hapana. Nimeinua mikono juu, this lady has finished her contract. Wacha nimkatie ticket na akajiende." Alafu sisi tutarudi hapa tukifurahia, tunasema Mungu ametenda. Hatuwezi pembeleza hao watu, tumechoka because hizi vitu zingine zilikuwa zinafanyika kwa giza and nobody could tell them out. But right now kama social media imekuja, this is a powerful tool and we have to use it. Lazima tuitumie vizuri. Jamali Jambe anasema modern day slavery. My happy kingdom anasema, "You are blessed, mom." Yeah, I'm blessed and I'm the lucky one. I'm the lucky one. That is why every time you see myself, I'm being proud of my name. I introduce myself as the lucky mom 24/7 because I know I'm very lucky. There are many things that has happened to me na hakuna hazijahapenia mtu mwingine. So I want to make a change. The change starts with me, change inaanza na wewe. Maria Mahoa anasema kuna beste yangu ako huko Mayu na amemaliza contract April na anadai kukaa hadi Dec next year. Swali ni atakubaliwa kuhome hata kama passport ime expire? Hao ni wale wenye wanaonyeshanga Waarabu hawataki, hawana kwao. Hiyo ni biashara yake na Mwarabu because that is beyond the agent. Agent hajui kama aliongeza. Ye miaka ya agent, na ndio unaona watu wanalaumu agent. Like, "Mom, mimi niliongeza miezi 4, sasa agent amekataa kunisaidia." That is beyond agent. Agent anajua ulikuwa unamaliza 2 years. Kama unataka kumaliza 2 years, maliza 2 years, pewa exit, tena rudi fanya kazi. Wachanga saa zingine kujiweka kwa mashida. You want to change sheria. You are changing sheria in a foreign land. Alafu ukipatwa na shida, hakuna mtu atakusaidia. Hautasema tu agent ako na shida because mimi sitakuuliza agent yako anaitwa nani. Wewe ndio uliamua. Na kama uliamua, you have to finish the journey the way you started. So, hata kama passport iki expire, hata passport iki expire hakuna mtu atakutafutia. Wao ndio watafurahia kwa sababu wanajua hawatakufuatilia because uko hapo illegally. Like, "Mom, ashiki simu yangu." Maybe ako busy. We don't get tired. We need to call her. Tutamwambia. Hata ukiona hajachukua, enda kwa Google Translator. Andika English, enda guza kwa Kiarabu. Kuna wenye hata hao Waarabu hawajui hiyo mambo ya Google Translator. Chukua Google pale, copy and paste. Mkopie Kiarabu, andika Kizungu, ukopi na upaste hapo kwa inbox yake, atapata information. Msichana arudi nyumbani na Waiguru amulipe pesa yake ya 6 months. That is what we want. That is what we want. Ndio naambia, ukijaribu kupiga huyu mwanamke mwambie pay the girl her 6 months salary and get her back home. Yani jaribu, hata Kizungu saa zingine pia inanigonganga mwamba, lakini mi nataka tu hata kama ni Kikisii angekuwa anaelewa, mi ninamwandikia tu na Kikisii. Namwandikia na Kikisii leo achilie msichana arudi nyumbani. Kazi Limited World, Madam Lois, we ni director wa hiyo ofisi, we hiyo ni agency yako, you need to act. I have hopes because leo ofisi zinafanya, ofisi za Saudi Arabia zinafanya. Leo tutadili na hao mabosses one on one. Nimeamua kuweka namba ya boss na namba ya agency ya Kenya, wajue wao watanini, wao watatafuta hiyo ofisi yao. Bosi wake atamshughulikia ahome huyo anarudi nyumbani. Huyo wa kusema passport ime expire, wewe passport ija ku expire Saudi. Ndio unashindwa, unajaribu kuambia tu passport ime expire, anasema yeye haelewi Kiarabu. Hata Kiarabu yako inampotelea, hata Kizungu ikijaribu ku explain hataki kujua because so ukiona vitu zingine hepa mapema. So guys, I'm just requesting to share this video if you can't make a call.
Just share the video if you can't make a call, itafikia Destiny Helper. If you can reach Lois, tell Lois, direct her here, ajisikilie mwenyewe. Maybe anaweza kuwa ajui what is going on na plan ya huyo boss. Okay, let me check in a Google. Una hiyo nini, hiyo Google Translator inakuwa kwa Play Store. Una Google Play Store inakuletea Google Translator, and then hapo sasa ndio utakuwa unaitumia kama app. Ukitaka kuongea Kiarabu unaongea, unaandika Kizungu inakuletea Kiarabu. Maybe nikuje nipeane mafundisho hapa ndio watu wajue what I mean, so that next time mtu akitaka ku translate inamsaidia. Najua sio kila mtu anajua kutumia mambo ya Google Translator, but it's better you understand how to use it, ikuje kukusaidia. Faith anasema aki wasichana wetu wanateseka, aki wai Mungu fanya jambo, watching from Lebanon, thank you. Jacqueline Omar anasema be blessed mom, thank you so much guys, thank you for watching. Just share if you can't help, you can't call, you can share. And then najua next nikikuja hapa it will be fine that this lady amepewa maybe simu, amekatiwa ticket, amelipwa pesa yake na anaenda nyumbani. And that is when I'll be like, now I'm smiling, I'm here, I'm very happy. At least nitafurahia. Lakini sasa msichana wetu hajasaidika. Ni kama kazi wale wameamua tu ni kunyamaza, wanyamaze na wanyamaze. Nipatie namba yako ni inbox. Okay, this is my number. Namba yangu inakuanga 0727. Namba yangu ni 0727 846 930. Ndio hii nakuandikia hapa. Hiyo ni namba yangu, utanitafuta WhatsApp, utanipata 24/7. If you have a problem, be short and clear. Unasema this is my problem, Luck Mom. Usinitumie audio ya more than 2 minutes, sita download. At least unasema kitu yenye ni direct, and you must be ready to give me the number of your boss. Nione kama unadanganya. You have to give me the numbers I want. Namba ya boss, namba ya ofisi zote mbili na namba yako. And then tutaongea zaidi hapo. So na nikikwambia kama unataka niwapigie, wewe ndio utaweka credit yako, because I will not use my credit nikupigie, niongee na bosi wako wa Saudi, niongee na agent wako wa Kenya, niongee na ofisi ya Saudi. Hii itakuwa on my part, itakuwa ni part yako. So utakuja ukiwa umejiset, unajua kama nitaambia Luck Mom lazima niwe niko na namba yangu, niko na namba ya boss, juu unataka kusaidiwa, isiwe ni wewe unadanganya. Because mi lazima niongee na boss, that one is a must. I have to talk to your boss, nisikie what is going on. Lazima niongee na ofisi ya au agents, lazima niongee na wao nisikie. Lazima niongee na ofisi yako ya Saudi Arabia. So ukikuja kwangu, kuja kama umejipanga, unajua this is a genuine case, haina uongo. Ndio tusaidiane, and then we make this world a better place for everyone. Thank you for watching. See you in the next show, wakati maybe tutakuwa tumepokea good news.